Mara baada ya mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ligi ya NBC, klabu ya soka ya Simba kuweza kupata kipigo cha magoli 2-0 kutoka kwa wenyeji wao RS Berkane. Wanarejea nchini mwezi Machi wakiwa na ratiba ya michezo mitano ambayo wataicheza katika siku ambazo nitakutajia hapa, na hii ni Darasa Sports. Ukumbuke Simba wapo katika kundi D la kombe la shirikisho barani Afrika wakiwa na alama 4 katika nafasi ya pili nyuma ya RS Berkane anayeongoza kundi hilo akiwa na michezo 6, akiwa na alama 6, akifungwa mchezo mmoja na kushinda michezo miwili. Lakini klabu ya soka ya Simba kwa nafasi ya pili wakiwa wameshinda mchezo mmoja, kutoa sare moja pamoja na kufungwa mchezo mmoja, sawa sawa na US Gendarmerie ya pale Niger ambayo vile vile na alama 4 ikiwa imeshinda mchezo mmoja na kufungwa mchezo mmoja na kutoa sare mchezo mmoja dhidi ya klabu ya soka ya Simba. ASEC wapo katika nafasi ya 4 katika kundi lao ikiwa wameshinda mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Hilo ni kundi D. Katika Simba tarehe 4 watakutana na timu ya Biashara United katika mchezo wa NBC Premier League, lakini baadaye tarehe 7 watakutana na Dodoma Jiji katika uwanja wa Mkapa, ikiwa ni mfululizo wa michezo ya Ligi Kuu Tanzania, ikiwa ni Simba wanajaribu kutengeneza gap la michezo dhidi ya mabingwa watarajiwa kujiita hivyo Dar es Salaam Young Africans wenye kuongoza Ligi Kuu ya Tanzania kwa alama 41. Mchezo mwingine wa Simba utakuwa ni tarehe 13 ambapo Simba atawakaribisha RS Berkane kabla ya tarehe 20 kwa Ivory Coast kucheza dhidi ya ASEC Mimosas. Lakini tarehe 27 Simba watarejea Tanzania katika uwanja wa Ushirika wakicheza dhidi ya klabu ya Polisi Tanzania. Ikumbukwe Yanga anaongoza ligi na hii itakuwa ni sehemu ambapo wachezaji wa soka Simba watakuwa katika fatiki kubwa sana. Michezo minne katika ardhi nyumbani, lakini vile vile mchezo mmoja atakaenda kucheza kule katika nchi ya Ivory Coast. Ni katika mwendelezo wa kutafuta nafasi ya kucheza robo finali ya mashindano ya Afrika makubwa kwa ukuu katika ngazi ya vilabu mara baada ya Champions League. Kwa tathmini fupi unaweza kuona klabu ya soka ya Simba ni klabu ambayo imekuwa na fatiki kubwa sana kutokana na matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata. Ikumbukwe Simba kabla ya kucheza katika mchezo dhidi ya ASEC na kushinda magoli 3 walikuwa wakistruggle sana katika namna ya kutengeneza magoli. Ikumbukwe safu ya ushambuliaji wa Simba yenye Chris Mugalu, Meddie Kagere na John Bocco msimu uliopita ilikuwa ikifanya vizuri sana, tofauti na msimu huu ambapo wamekuwa na uzito katika safu yao ya ushambuliaji, ambapo wakacheza mchezo dhidi ya Gendarmerie na kusawazisha katika dakika za mwishoni sana. Lakini dhidi ya mchezo wa RS Berkane, licha ya hali ya hewa kuwa mbaya, lakini vile vile kukosekana kwa baadhi ya wachezaji kutokana na maradhi, kikosi cha Simba kilionekana kikiwa kimechoka sana na udhaifu ukasababisha wao kupoteza mchezo huo kwa magoli 2. Lakini watarejea nyumbani na kucheza mchezo wao dhidi ya Biashara United ambaye ametoka kumfunga Azam FC. Timu hii ambayo sasa inafundishwa na Vivie Bahati wanacheza mpira safi sana, lakini watakutana na Simba ikiwa ni challenge kwa upande wa Simba. Lakini vile vile mchezo dhidi ya Dodoma Jiji ambao sasa iko chini ya aliyewahi kuwa kocha wa klabu hiyo Irambona Masud Juma, ambao watacheza nao katika uwanja wa Mkapa ikiwa ni mwendelezo wa Ligi Kuu ya Tanzania, lakini wakija kuvana na RS Berkane ambaye ametoka kumfunga Simba magoli 2-0 kule nchini Morocco. Lakini baadaye watasafiri kuelekea kule Ivory Coast kucheza na timu ya ASEC Mimosas na baadaye kucheza dhidi ya Dodoma Jiji katika mwendelezo wa ligi kuu. Ni mwezi Machi na ratiba ngumu kwa klabu ya soka ya Simba. Nini maoni yako kuhusiana na michezo hii? Simba ataweza kuandikisha alama katika michezo yote mitano? Ni swala la kusubiri na kujipa muda. Hii ni Darasa Sports.